Kwanza wachezaji ambao wapo kwenye timu ya taifa ya Tanzania wote si wageni. Si wageni kumaanisha kwamba wanafahamu majukumu ambayo yako mbele yao. Na mchezo wa Ethiopia ndio mchezo ambao ni wa muhimu sana kwetu, ambao utaenda kutupa taswira kwamba kwenye mchezo na Guinea tunaenda kukamilisha ratiba au tunaenda bado kupambania nafasi ambayo ipo ya kuqualify. Na huenda ikawa kwa mara ya kwanza kama tukicheza na Ethiopia tukapata alama 3, tukaja tukacheza na Guinea tukapata alama 3, tutakuwa tumefikisha jumla ya alama 10, ambazo hizo alama 10 hatukuzifikia wakati tuna qualify mwaka 2019 siku za hivi karibuni na 2023 pale nchini Ivory Coast. Kwa hiyo kitu ambacho nakiona mbele yangu, wachezaji wote ambao wapo kwenye timu ya taifa wote wanajua majukumu yao. Ukiangalia kwa mfano kuna wachezaji kama wakina Simon Msuva, huyu amecheza zaidi ya mechi 90 za timu ya taifa. Mbwana Ali Samatta amecheza mechi zaidi ya 90. Himidi Maukami amecheza mechi zaidi ya 80. Na uzuri kwamba kwa mara nyingine tena tunaenda kukutanisha pacha au watu wenye experience, Simon Msuva ambaye ana magoli 22 na Mbwana Ali Samatta ambao wote wana magoli 22. Kwa hiyo huenda huo mchezo na Ethiopia utakuwa ni mchezo wa wao wenyewe binafsi kwanza, kwenda kuitumikia timu ya taifa, kuipambania ili iende hatua ambayo inafuata, ambayo ni hatua ya tuseme ya kuqualify kwenda AFCON 2025 pale nchini Morocco. Lakini wao wenyewe ndani yao wanajua binafsi wanataka kwenda kuvunja rekodi ya Mrisho Khalfan Ngassa Anko ambaye ana magoli 25 katika michezo 100 aliyoitumikia timu ya taifa. Mpaka sasa mchezaji aliyecheza mechi nyingi zaidi timu ya taifa ni captain wa zamani Rasto Nyoni, Rasto Edward Nyoni ambaye ana michezo 107 akifunga magoli 7. Kwa hiyo hawa vijana ambao wako sasa kwenye timu ya taifa ya Tanzania na wenyewe pia huenda wakawa wanahitaji kwenda kuvunja rekodi mbalimbali za mkongwe Rasto Edward Nyoni pamoja na Mrisho Khalfan Ngassa ambaye anaonekana sasa ndo top scorer. Hawa wachezaji kusema kweli ndio kama kizazi profit cha timu ya taifa Tanzania, Simon Msuva na Mbwana Ali Samatta, kwa sababu ndio amecheza nje kwa mafanikio tukiwa tunawashuhudia na tukiwa tunawaimba, lakini ndio wachezaji ambao kwenye timu ya taifa wanaonekanaga roho ya timu. Yaani asipokuwepo huyu akakosekana huyu, watu wanauliza mbona fulani hayupo, mbona fulani hayupo. Lakini sasa hivi mwalimu Hemed Suleiman Morocco ameenda kuwajumlisha wote, amewajumuisha wote, tunategemea matunda mazuri. Kwa hiyo huu mchezo ni wa muhimu sana na ni mchezo ambao unahitaji jihadi kubwa sana ili tuweze kwenda kuushinda, na baada ya hapo tuje kujipanga. Ukiangalia tangu jana timu iko pale nchini Kongo. Leo mwalimu atakuwa anaendelea na project zake. Kesho tarehe 16 siku ya Jumamosi tunaingia kazini, tunaingia mzigoni kucheza na Ethiopia. Hata mimi pia na imani kama wenzangu walivyosema kwamba wana imani na timu ya taifa ya Tanzania kuchukua alama 3 mbele ya Ethiopia, kwa sababu kwenye hili kundi sisi ndio timu pekee ambao hatujaokota alama 3 mbele ya Ethiopia. Na sisi ndio timu pekee tuliowapa Ethiopia alama 1 baada ya kutoa nao sare mchezo wa kwanza kabisa hapa nyumbani. Wenzetu Guinness wamechukua pointi 3, pointi 6 kwa Ethiopia nyumbani na ugenini, ambapo Ethiopia iliamua kutumia kule kule Ivory Coast. Lakini Kongo wenyewe walichukua alama 3 hapa nyumbani, ambapo Ethiopia alichagua kucheza hapa kama nyumbani. Sasa Ethiopia yeye hana uwanja. Kwa hiyo amechagua kucheza Kongo kwa sababu anajua baada ya mchezo wa Tanzania alitakiwa safiri hadi Kongo kwenda kucheza mchezo wa marejeano na Kongo. Sasa kaamua awai Kongo kucheza na Tanzania, baada hapo amsubiri tena Kongo kumaliza kiporo chake. Guinea na Kongo pia wanacheza leo. Kwa hiyo leo unaweza kusema ni kama fainali. Yaani leo tunaomba tushinde mchezo wetu, lakini tunaomba pia Kongo ashinde mchezo na Guinea.
Katika soka la Afrika Mashariki, sisi katika upande wa ligi kama Tanzania kuna namna fulani hivi tunaweza tukasema tumejipata na tuna sifa ya kujivunia.
Naam. Naam.
Lakini naona wenzetu Uganda katika soka la kimataifa kwa maana ya timu ya taifa, wale jamaa wako vizuri sana.
Naam. Naam, na Uganda tayari wamesha qualify na
Wameenda wale. Yes.
ni baada ya Kongo, timu ambayo wapo nao grupu moja kuweza kufungwa na South Sudan, Sudan ya Kusini. Sasa wa Sudani wa Kusini hii bwana timu imepata uhuru baada ya kujitenga na Sudani. Wenyewe wanajiita Sudani Kusini. Sasa hivi bwana wamekuja moto kweli. Huenda miaka mitatu minne baadaye project zao zikiendelea kwenda vizuri wakawa moto kuliko sisi Tanzania. Yaani sisi tukienda kucheza na South Sudan tutakuwa sisi ndio tunaomba po, sio wao.
Okay.
Sasa mimi niwapeleke kwa sababu nimetaja hapa matop scorer ambao Ni Mbwana Ali Samatta pamoja na Simon Msuva kwenye national team.
Yes.
Sasa duniani unajua mpaka sasa wachezaji ambao ni vinara kwenye kufunga magoli mengi kwenye timu za taifa tunamjua ni Cristiano Ronaldo wa pale Ureno, lakini na Lionel Messi La Pulga wa pale Argentina, ambaye Cristiano Ronaldo ndo anaongoza, anafuatia Lionel Messi. Kuna mchezaji mmoja ni wape watu leo wamfahamu, anaitwa Ali Daei. Huyu mchezaji ni mchezaji wa timu ya taifa ya Iran, alikuwa mchezaji wa timu ya taifa ya Iran, amechezea timu ya taifa ya Iran. Huyu ndo alikuwa kinara kwa kufunga magoli mengi zaidi, ana magoli 109 kwenye timu ya taifa kabla ya Cristiano Ronaldo kuvunja rekodi yake mwaka 2021 na Lionel Messi kuvunja mwaka 2024 kufikisha magoli 114. Ali Daei ndo alikuwa mchezaji ambaye ana magoli mengi. Na kabla ya Ali Daei, kabla ya pia Cristiano Ronaldo kuvunja hiyo rekodi, kuna muhindi mwingine anaitwa Sunil Chhetri, yeye ana magoli 94. Kwa hiyo kabla ya Cristiano Ronaldo na Messi watu kuwafahamu sana kufunga magoli mengi timu ya taifa, alikuwepo Ali Daei wa Iran pamoja na Sunil Chhetri wa India. Hao ndio walikuwa na magoli mengi.
Shukrani sana, Shalom.
Asante.